Elewesha ndugu yangu, uko tayari sasa?
Niko tayari Gidi.
Haya, hebu niambie nini ilitokea?
Mimi Gidi nilikuwa nyumbani na bibi yangu vizuri.
Mhm.
All of a sudden wakati nilikuwa nilienda kwa soko, nikakuja nikapata amebeba watoto na nguo nataka kuenda, nikarudisha vyombo na watoto.
Mm. Mhm.
Tukakaa chini tukaongea na sister yake tukamalizia maneno. After one day ndio akatoka sasa, akakuchukua nguo zake akaenda kabisa, akakatai watoto wakiwa shuleni.
Mm. Mm.
Ndio alikuja kuwachukua, aliiba watoto kutoka shuleni, kesi ikaenda mpaka kwa DO.
Mhm.
Sasa OCPD akaenda akachukua watoto, nikapewa watoto wako shuleni.
Mm.
Sasa mara nyingine alikuwa anataka tena kuwachukua.
Mhm.
Sasa najaribu kumpigia simu Gidi atuongeangi na achukui simu yangu.
Mm.
Sasa hata nimeshinda, kwani kuendaje? Mimi niko na watoto, eti anataka kunipeleka kwa afisa. Watu mimi sikumfukuza, mimi nampenda, ni bibi yangu pia, akuje tulee watoto.
Na ulimfanyia nini?
Hiyo siku akibeba watoto akienda, ni Gidi nilimchapa mashirafu.
Mm. Ulimchapa.
Nilimchapa.
Kwa nini ulikuwa unamchapa?
Alikuwa amebeba nguo na watoto akienda Gidi na watoto.
Akienda wapi?
Alikuwa anaenda, alikuwa anasema eti anaenda kwao na watoto.
Okay, alikuwa anaenda matembezi ama alikuwa anatoka pale kwako?
Alikuwa ametoka kwangu Gidi.
Okay, alikuwa anakuacha.
Alikuwa ananiacha.
Na kwa nini alikuwa anakuacha?
Sasa hiyo by the way hajaniambia ni kwa nini.
Yeye aliamua tu anatoka, anabeba vitu anaenda. Na ndio maana ukamchapa. Lakini sababu ya yeye kutaka kutoka pale nyumbani hakukueleza.
Hakunieleza.
Ulikuwa na mpango wa kando?
Hapana Gidi.
Nakuuliza tu, sema tu kweli ndugu yangu, kwa sababu wakati tutakuwa tunaongea na yeye na akifichua itakuwa ni mbaya.
Ilikuwa 2015 ndio yenyewe ni wakati tulikosana pia kidogo, nilipata mpango mwingine ya kando, lakini sikuja hiyo maneno Gidi 2015 2016 yote ikaisha.
Mm. Mm.
Mimi kutoka hiyo siku tena sijai kuwa na mpango mwingine.
No, lakini umewahi kuwa na mpango wa kando eh?
Kitambo kidogo Gidi.
Na pombe unatumia?
Asikunywangi pombe.
Na okay. Na unakuja nyumbani mapema?
Na nyumbani kawaida nawahi mapema
Na unashughulikia mambo pale nyumbani, labda mahitaji yake kama ni nguo nini unashughulikia?
kabisa Gidi.
Okay, kwa hivyo haujui ni sababu gani alitaka kutoka. Haya, wacha tumpigie simu, usikate simu eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo ili tuweze kumpigia simu. Haya basi, tunaendelea na patanisho msikilizaji, ambapo tunajaribu kupatanisha bwana Eric kutoka maeneo ya Kisii na mke wake Bi Jennifer. Ametueleza kwamba huyu mke wake aliamua tu siku moja kufunga virago na kuchukua watoto pale na kwenda zake, na tumemuuliza kama aliwahi kumkosea, anasema ni vile tu aliamua kuondoka akampiga, lakini sababu kuu ya yeye kutaka kuondoka hakuweza ama hajaweza kueleza hadi wa leo. Hivyo licha yote angependa kurudiana na yeye, anasema kwamba anampenda kama mke wake ili waweze kurudiana pale. Walikosana miezi kama 5 iliyopita, msikilizaji. Haya basi, nampigia Bi Jennifer kupitia jirani kwa sababu nimepewa tu namba ya jirani hapa ili tuweze kuwaleta pamoja. Hilo ndio lengo la patanisho hapa Radio Jambo, msikilizaji. Watu wanakosana, wanasikizana, wanaelewana na wanarudiana ikiwa walikuwa wametengana.
Mathayo sura ya 6. Hivi basi ndivyo iwapasavyo kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie leo riziki zetu za kila siku.
Hello. Habari ya asubuhi.
Ndio.
Hello, naweza ongea na Jennifer?
Ongea.
Oh, Jennifer, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo? Hello, Jennifer unanipata?
Halafu Radio Jambo.
Radio Jambo, tunakupiga kutoka Nairobi, Radio Jambo.
Nani amekupa hiyo namba?
Hii namba nimepewa na huyu mzee.
Eh. Mpaka saa hizi kwani nimesikizwa nini Kenya mzima kwa Radio Jambo?
Kuna huyu mzee ambaye anasema
Ai, umwambie sitaki kusikia mambo yake. Kwani aniweke kwa Radio Jambo ndio nini?
Unajua hapa huwa tunasaidia watu ambao wamekosana.
Hiyo hapana. Hiyo nimeshasikia, lakini kwangu sitaki kusikia hata.
Okay, kwa hivyo tumwambie mambo yako na yake imeisha.
Mwambie hiyo sitasikiza. Kwani aniweke kwa Radio Jambo ndio nini?
Okay, kwa hivyo tumwambie
Mambo ya patanisho mimi sitaki.
Okay, kwa sababu najua huwa tunasaidia watu ambao wamekosana na mara nyingi huwa wanasikizana na wanarudiana, lakini tunaheshimu uamuzi wako. Kwa hivyo wewe umesema utaki mambo yake hata kidogo, eh?
Sitaki eti aniweke kwa sasa kwa hii ndio nini?
Okay, kwa hivyo hata kurudiana haitawezekana.
Hiyo ni mambo yake.
Kwa sababu yeye anasema bado anakupenda na bado anakutaka na anasema amejirekebisha vizuri.
Sote tu ajirekebishe kwa wazazi wote.
O, wazazi wake ndio walikuwa na shida, eh? Hello Jennifer.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, hapo kutakuwa na shida kidogo. Bwana Eric.
Yes, Gidi.
Huyo ndio mke wako, eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Umesikia sauti ya mke wako?
Nimesikia.
Na umesikia vile amesema?
Nasikia Gidi.
Ni kama hataki kupatanishwa hapa hewani, eh?
Ehe.
Kwa sababu amekataa kufungua roho.
Unajua shida Gidi ni kama kuna picha ingine.
Picha nyingine unamaanisha nini?
Yaani maanisha maybe ako na msee mwingine, hiyo ndio shida kuu.
Oh, ni kama tayari ako na mzee mwingine.
Eh.
Lakini miezi mitano, mwezi wa usema mlikosana lini?
Ni mwezi wa 6.
Ni mwezi wa 6 hivi, Julai.
Eh.
June.
June mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 June, eh?
Eh.
June, July, August, September. Yaani miezi 4 months, 3 months tayari amepata mwanamume mwingine, ama labda alikuwa na mwanamume mwingine wakati mlikuwa kwa ndoa.
4 months.
Maybe I'm not sure, lakini saa hii vile anaongea tu ni kama ako na mtu mwingine. Hata huyo jamaa niko na namba yake na ningewatumia tu hata wewe muongee. Najua I hope wanaishi naye pamoja.
Lakini sasa unataka tuongee na mzee mwingine jamani, na mimi nilikuwa nafikiria ni
Bana, mimi nataka tuongee na huyo bibi yangu turudi akuje, sababu Gidi nimekwambia mimi niko na watoto. Na watoto sasa hivi nimewachukua wameenda shuleni. Na baadhi watoto unajua wanataka upendo wa wazazi wote wawili. Eh.
Lakini kama tayari ameenda kwa mzee mwingine, unafikiri kwamba itakuwa rahisi kumtoa pale?
Tagidi itakuwaje na watoto wangu mimi nawapenda pia nampenda. Sasa mimi nitalea watoto tu peke yangu.
Na umeongea na wazazi wake ama watu wa kwao?
Ninaongea na mamake. Mamake ananiambia eti yeye ameongelesha ameshindwa sasa hata amsikii. Babake sasa ndiye yuko ako Nairobi, simu yake haingii.
Okay, na dada zake ama marafiki?
Nimejaribu kuongea, kuna bibi ya ndugu yake. Huyo sasa wamejaribu kumuongeleza hawasikii wote.
Watoto wana miaka mingapi?
Mtoto mmoja mkubwa kijana ako na miaka 7 na huyu mdogo ako na miaka 4.
Okay. Kwa hivyo bwana Eric, ikiwa mke wako amekataa kuzungumza na wewe pia una ushahidi na uhakikisho kwamba tayari ako na mwanamume mwingine, basi hii itakuwa ngumu kwa sababu hakuna vile waweza kumlazimisha kuondoka kwa yule bwana.
Yes. Okay.
Kwa hivyo itabidi nipatie labda wanajambo nafasi wakupatie ushauri, kwa sababu huwezi lazimisha mtu. Mwanamke akishaamua ameamua.
Sawa Gidi.
Kubembeleza tu unaweza bembeleza, lakini kulazimisha haiwezekani.
Hata mimi sikuwa narasimisha tu, ni ile harakati tu ya kuongea nawe tu tusikizane.
Na huoni kwamba huyu tayari ameenda jamani? Kama tayari anaishi na mwanamume mwingine jamani, si unakubali tu anaisha na unatafuta mwingine?
Na watoto wangu Gidi sasa wanaweza enda kwa bwana mwingine, si nisikia ako na nia. Eti anachukua visha watoto, achukue watoto wangu Gidi. Hiyo ndio inanisumbua, watoto wangu wataenda aje?
Watoto si wako peke yako, watoto ni wako na yeye. Kwa hivyo kuna
Sasa nikaangalia kama ingekuwa iwezekane arudi tulee watoto pamoja.
na kama imeshindikana, si itabidi unakubali hali ilivyo.
Sasa
Kama imeshindikana na kuna inabidi unakubali hali ilivyo, mnasikizana vile mtalea hao watoto.
Sawa, hii hakuna ubaya.
Haya, wewe shikilia hapo usikate simu.
Sawa.
Okay. Nilikuwa nataka kumpigia tena lakini naambiwa kwamba ni kama hapatikani. Kwa hivyo wewe shikilia hapo, sikiza Radio Jambo na wanajambo watakupatia ushauri eh?
Okay. Sawa Gidi.
Haya basi, lakini umesema hakuna chochote ambacho ulimfanyia, aliamua tu kuondoka mwenyewe.
Hakuna, mimi sikumkosea kabisa. Hapana.
Na hii namba huyu jamaa ulipata wapi?
Hii nilipata wakati simu yake, wakati alikuja kuchukua watoto, kutoka Suneni. Aliwaiba sasa, walikuwa niambiwa eti kwa hiyo gari walikomboa. Hiyo jamaa alikuwa ndani. Sasa namba yake nikachukua simu yake nikatoa hiyo namba ndani wakati tulikuwa kwa polisi.
Ulichukua simu ya nani?
Ya huyo ya bibi yangu.
Ukachukua ukatafuta namba ya huyu mzee. Ulijuaje namba huyu mzee ndugu yangu bwana Heri?
Nilikuwa nimenong'onezewa na kutoka kwao.
Ukaangalia ukajua na jina lake vile ameseviwa pale. Unajua mimi naweza chukua namba ya mtu ni save pale, for example, ulijua jina huo jamaa kwa sababu mke wako labda anaweza save na jina lingine.
Namjua.
Na ukachukua hiyo namba na ukazungumza. Umewahi kuzungumza naye?
Nilimpigia simu akanitukana.
Ndugu yangu wewe ulishanyang'anywa bibi. Anyway, wacha nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Sawa.
Haya basi, asante sana kwa kuleta patanisho Radio Jambo eh?
Haya.
Asante sana na uwe na siku njema. Haya basi, wanajambo itabidi.